Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kama kawaida yetu ili muweze kutufikishia ujumbe wetu kwa umma wa Tanzania popote walipo. Lengo kubwa la kutana leo ni dua ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania kwa amri na maelekezo ya mufti wetu. Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi ameniagiza nifikishe wito wake kwenu, huku akiamini kuwa Waislamu wote watauitikia na kila Mtanzania mpenda amani hatosita kuutekeleza. Mufti anawataka Waislamu wote nchini, hata wale walioko nje ya nchi, wafunge siku 3 kuiombea nchi yetu ya Tanzania salama na amani. Mufti amewataka Watanzania wafanye hivyo kwa sababu zifuatazo. Moja, hii ni ada na mila njema ya wananchi wa Tanzania kufunga na kumwombea na kumwomba Mungu awape kile wakitakacho. Tanzania ilifanya hivyo wakati tukiutafuta uhuru wa nchi yetu kwa kuongozwa na Sheikh Ramia wa Bagamoyo baba na baba wa taifa Mwalimu Nyerere alifunga, tukaupata uhuru kwa salama na amani bila kumwaga damu. Tumekuwa tukifanya hivi mara kwa mara tunapokabiliwa na majanga mbalimbali kama vile korona ilivyojitokeza, vimbunga, mafuriko na uvamizi wa kama vile nzige na kadhalika. Mungu wetu mara zote ametuitikia na kuiweka nchi yetu salama na amani. Hili nalo tunatakiwa tufunge na kuiweka nchi yetu salama. Tumuombe Mola wetu aingilie kati kwa namna yoyote aijuayo yeye, nchi yetu iwe salama. Mungu wetu Subhanahu wa Ta'ala anafurahishwa sana akimuona mja wake anamuomba Mungu. Ameeleza hayo katika Qurani katika surati la Furqan aya ya 77 akasema, kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum fakad kadhabtum fasawfa yakunu lizama, sema e Muhammad, hatowajalini nyinyi Mola wenu sama na dua zenu, yani hawezi kuwajalini kama nyinyi hamumuombi, basi hana sababu ya kujipendekeza kwenu kwa kufanya lolote, ila mtakapomuomba ndipo atakapowatekelezea, na mkikadhibisha, basi adhabu imekuwa ni ya lazima, lazima iwakute. Basi inatupasa Waislamu wote tufunge na kumwomba Mungu ailinde nchi yetu, aikinge na shari za yoyote anaitakia mabaya, yoyote awaye na vyovyote awavyo. Tatu, Mungu akiona waja wake wamemwelekea kwa funga na kujinyenyekeza kwake, Mungu huitikia na hubeba jukumu lolote linalowakabili waja hao. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani surati Ghafir, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwamba Mungu anasema, amesema Mola wenu niombeni nitawaitikieni. Akiwa wale ambao wanajiona viburi wakaacha kuifanya ibada yake ya kumwomba, basi wataingia katika moto wa Jahannam akiwa dhalili mno ndani ya moto huo. Ndugu zangu wa Tanzania, pengine tukio hili la kuhatarisha amani ya nchi yetu halipishani na lile la Makuraishi wa Maka walipohofia kuvunjwa kwa amani ya mji wao, waliamua kumwomba Mungu yeye ndiyo aulinde mji wao. Walipofanya hivyo, waliitikiwa na Mungu, akatuma jeshi lake la ndege, wakawa salama salimini, hadi leo wako salama. Nasi wa Tanzania tutumie silaha hiyo hiyo ya kumwomba Mungu aingilie kati kwa nguvu na uwezo wake, Tanzania ibaki kuwa ni nchi ya salama na amani. Ndugu zangu wa Tanzania, bila shaka yaliyotupata Hapa nyuma huenda anatokana na makosa yetu ya kule sisi wenyewe, wakati mwingine kuto kumuomba Mungu tunapoiona shari inachungulia. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajazu nnasi man ajaza ani dua wa abkhalu nnasi man bakhila bisalam. Mtu mwenye kiwango cha juu kabisa cha kushindwa ni yule aliyeshindwa kumwomba Mungu wake, na bakhili mkubwa kuliko wote ni yule bakhili wa amani na salama, hata salamu hataki kuitoa. Tuliposhindwa kuomba yalitukuta yaliyotukuta. Mara hii tufunge na kumwomba Mungu kwa dhati. Tumwombe Mungu awe upande wetu dhidi ya yoyote anayetaka amani ya nchi yetu ivunjike. Namna ya saumu tunayotakiwa kufunga. Mufti anatutaka tufunge siku tatu, Jumatatu hii kesho, Jumanne na Jumatano, yaani kuanzia tarehe 24, 25 na 26. Tufunge mfululizo siku hizo za mwezi huu wa Novemba 2025. Tufunge kwa pamoja, Mola wetu aione Tanzania imefunga kumbembeleza, adumishe amani aliyowatunuku. Mungu ashuhudie Watanzania wanambembeleza, awadumishie amani yao aliyowatunuku. Nia na maneno ya kuyarejea rejea kuyasema wakati wa funga. Ni vyema kama inavyojulikana, ukitaka kufunga lazima utie nia. Sasa nia seme kumwambia Mola wako, e Mola wangu, mja wako mimi ninayefunga, nimenuia kufunga kesho kwa lengo la kujinyenyekeza kwako, nifikishe kilio changu mbele yako Mola wangu, na kuomba ipokee funga yangu na itikia maombi yangu. E Mola wetu, sisi ni viumbe uliotutunuku amani tangu zama na zama. E Mola wetu, sisi wa Tanzania tumeingia woga wa kuondokewa na amani uliotutunuku baada ya kushuhudia viashiria vya kuvunjwa kwa amani yetu hiyo. E Mola wetu, kwa kuwa sisi hatukijui kichaka walichojificha wala hatujui silaha watakazozitumia, tunakuomba wewe uliyewaumba, Mungu unayewaona, mwenye uwezo wa kuwadhibiti, ukweli wa kuwadhibiti, tunakuomba kwa dua na funga zetu hizi uwadhibiti wewe huko huko waliko, tusiwaone wakitekeleza azima yao yenye madhara kwa mustakbali wa nchi yetu. Watakushindaje hali ya kuwa mikono walionayo umeiumba wewe? Mioyo inayodunda vifuani mwao ni ufundi wako wewe. Bongo uliomo vichwani mwao unaopanga mipango yao umeifinyanga wewe Mungu. Futa dhamira zao au wadhibiti kwa nguvu zako zisizoshindwa na yoyote. Amin thumma amin. Kila mmoja wetu akifunga na kuyarejea rejea maneno haya yakitoka kwa dhati moyoni mwake, nchi yetu itaendelea kuwa salama na amani, hatutopatwa na baya lolote. Aidha, Mufti wa Tanzania ametutaka kuleta dua ya kunuti katika swala zetu zote mfululizo hadi itakapoondoka kabisa hofu hii. Ni mimi Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama na msemaji wa Mufti. Kwa niaba ya Mufti nimefikisha ujumbe huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.